Hatimaye tuzo kubwa kabisa hapa barani Afrika, naongelea tuzo za Afrima yenye single M zile. Hizi kirefu huwa zinaitwa All Africa Music Awards na huwa zinatolewa huko nchini Nigeria. Ni tuzo kubwa kweli kweli hapa barani Afrika, ukitoa MTV Mama basi zinafuata zenyewe. Ni tuzo kubwa kweli kweli na huwa zina heshima kubwa sana kutokea hapa barani Afrika. So tuzo kubwa za All Africa Music Awards zimetolewa usiku wa kuamkia siku ya leo huko Lagos nchini Nigeria. So washindi tumewafahamu rasmi. As you know, wasanii wengi sana kutokea hapa Afrika Mashariki walikuwa wamechaguliwa kuwania katika vipengele mbalimbali. Msanii kama Darasa, msanii kama Eddy Kenzo, msanii kama Harmonize, Meddy, Rayvanny, Sauti Sol na wengineo. Kwa upande wa wasanii wa kike, msanii kama Nikita Kering, msanii kama Rema Nakamura, msanii kama Rosa Ree, msanii kama Spice Diana, Zuchu, Nandy na wengineo pia walichaguliwa kuwania tuzo hizo katika vipengele mbalimbali. Kwa nini nasema tumeangushiwa kitu kizito utosini? Naona kategori zote zile, tukiachilia mbali hizi regional categories, naongelea zile continental categories, naona wasanii kutokea nchini Nigeria wametupiga na kutugalagaza kwa asilimia kubwa kweli kweli. Kipengele ambacho watu wengi walikuwa wanakitolea macho ni cha msanii bora wa kiume hapa Afrika Mashariki pamoja na msanii bora wa kike Afrika Mashariki. Kwa upande wa msanii bora wa kiume hapa Afrika Mashariki, naona ameshinda Eddy Kenzo all the way kutokea huko nchini Uganda kwenye tuzo hizo kubwa kabisa hapa barani Afrika za All Africa Music Awards. Kumbuka tu alikuwa anachuana na mtu kama Diamond, mtu kama Harmonize, mtu kama Darasa, mtu kama Rayvanny, Sauti Sol na wengineo. So Eddy Kenzo ndo ameibuka kidedea katika tuzo hizo kwenye category ya msanii bora wa kiume hapa barani, sio barani Afrika, kumradhi, East Africa. How about msanii bora wa kike hapa Afrika Mashariki? Watu wengi tulitegemea pengine anaweza akashinda Nandy au anaweza akashinda Zuchu au anaweza akashinda msanii kama Karona na wengineo, lakini huwezi amini mshindi ni Nikita Kering all the way kutokea huko nchini Kenya. So hongera sana Nikita kwa kuweza kuibuka kidedea kwenye tuzo hizo katika hiyo category. Hakuna cha Zuchu wala cha Nandy, wote wamepigwa na kitu kizito katika utosi wa vichwa vyao. Ebane, kuna category ya msanii bora wa mwaka au Artist of the Year. Hizi ni continental categories. Hapa walikuwa wanachuana wasanii wengi sana nguli wa muziki barani Afrika, lakini huwezi amini mshindi ni WIZKID. Right now ukiweka na WIZKID kwenye category moja, jua kabisa umeungua. Hapo huwezi amini walikuwepo miamba kabisa kama Aya Nakamura kutoka Mali, Black Diamond kutoka SA, Burna Boy Nigeria, Davido Nigeria, Diamond Platnumz Tanzania, Fally Ipupa DR Congo, Focalistic South Africa na wengineo, na WIZKID kutoka nchini Nigeria, lakini naona mzigo umekwenda kwa WIZKID. Right now ukiweka na WIZKID category moja, jua kabisa umekwenda na maji. Song of the Year imeshinda Essence ya kwake WIZKID akiwa na Tems, inastahili kabisa, sidhani kama kuna janja janja. Lakini pia kwa upande wa kule Afrika Kusini naona Black Diamond wameshinda. Lakini pia kwa upande wa Best African Collabo naona imeshinda Essence pia kwa mara nyingine tena. So it's all about Essence right now. Ukiwa na Umiamba jua kabisa umekwenda na maji. African Group naona Sauti Sol Othe kutoka nchini Kenya wameshinda, hongera sana. Lakini pia kutoka nchini Tanzania msanii pekee ambaye ametuwakilisha naona hapa, ukiachilia mbali DJ kama DJ Senorita ameshinda kwa upande wa ma DJs. Kwa upande wa wasanii wa muziki naona Diamond Platnumz katuwakilisha kwenye category ya Best Artist Duo African Dance ambayo ni Bena Reloaded ambayo yupo Fally Ipupa, lakini pia bila kumsahau Diamond Platnumz pamoja na mtu mzima Mr Flavour. So Diamond Platnumz ametutoa kimasomaso baada ya kushinda kwenye hiyo category. Waziamini nyingine zote ambazo amewekwa amekwenda na maji, ameungua, mchezo umeungua, na ndo msanii pekee kutokea hapa nchini Tanzania ambaye ameshinda. Kutoka nchini Kenya tunao Sauti Sol, tunaye Nikita, kutoka nchini Uganda tunaye Eddy Kenzo na wengineo. Ila kutokea nchini Tanzania Diamond Platnumz pekee yake ndo ameshinda kwa upande wa wasanii wa muziki. Zuchu alienda huko akaperform. Naomba upotazame mambo yalivyokuwa alafu narudi.
And the winner is Check.
The winner for the most promising African artist Is a Grande Toto.
Toto, I'm Dizzy Toss manager representing Morocco. This is for Grande.
Coming up after the break, performances by Platini P, Ruger.
Pour présenter la prochaine série des awards, veuillez accueillir sur le podium.
To present the next set of awards, ladies and gentlemen, he is a problem all by himself. Can we please welcome Seth and Spice Diane?
And the winner is
Manal.
Evening, Lagos. I'm Manal, but I'm Northern Africa partner. Thank you for this. The second for Morocco!
Best African DJ. DJ Mokri. DJ Kubi. DJ Impossible. DJ K-Wise featuring DJ Mix Premier. DJ Senorita. DJ Sly. DJ Spinall. Major League DJs and Abidoza.
And the winner is Senorita! East Africa.
Hello, Afrima. Oh, yeah, I'm so excited. Thanks for my fans. Oh, Afrima, big shout out to my team. Oh my God, I don't know what to say. I'm shaking. Tanzania, this is for you.
Best Artist, Duo or Group in African Jazz. Bokani Dyer, Kalakuta. Frank Dion, Eulogy for Biafra. Onsphere, Dance. Jimmy Lulu, Tara Tara. Made Kuti. Ulu, God Save the Queen. Andy Untuli, Dikeledi. Tommy Owo, Beautiful. Zoe Mudiga, Undali.
All right. And the winner is Hans Fair.
To our fans back at home, I want to give thanks to Afrima and I want to give thanks to Mutoria, our producer, and our lovely Kenya. Thank you for our family and friends for voting for us and for being here, and we're glad to be here. Thank you guys. One love.